Nayo kila sababu ya kuinua sauti Mfalme wa mbinguni nikisema kwamba wewe unastahili, Mtakatifu. Inua sauti yako, mwambie Baba asante asubuhi ya leo, maana ni wengi ambao umesema nao Happy New Year na hamko pamoja mahali hapa, hamko pamoja katika hii dunia. Mungu amekuwezesha umefika siku hii ya leo, unayo kila sababu ya kusema asante. Sema asante tu kwa Mungu asubuhi ya leo.
Ametufanya kuwa
Barabara nyingi unazopitia, ni wengi wanapitia na barabara hizo, lakini hawafiki kwenye wanaenda. Wewe unapitia kila siku na kurudi nyumbani ukiwa ni mzima. Kwa nini usiinue sauti yako na kumwambia Baba asante? Inua sauti yako tu asubuhi ya leo, umwambie Baba asante kwa wakati huu, asante Baba kwa pumzi hii. Kuna wengi wako hospitalini wanalipia pumzi hata dakika moja, wanalipia mabilionea. Wewe uko mahali hapa unapumua bure. Kwa nini usiinue sauti yako ukamwambia Baba asante asubuhi ya leo? Inua sauti yako tumwambie Baba asante asubuhi ya leo. Inua sauti yako mwambie Baba asante asubuhi ya leo. Kuna wengi ambao wanang'ang'ana kupitia kutafuta chakula. Wewe kila jioni unapata mkate wa uzima. Wewe kila jioni unapata kula, unapata mahali pa kulala. Kuna wengi hawajui walale wapi. Kuna wengi wanajua hawajui wakule nini, lakini wewe unajua ukitoka hapa unakula nini, unalala wapi. Inua sauti yako tu mwambie Baba asante, asante kwa uzima huu, asante kwa uhai huu, asante kwa pumzi hii. Inua tu sauti yako asubuhi ya leo, inua tu sauti yako asubuhi ya leo, maana ni mengi Bwana anakutendea, ni mengi Bwana anakutendea, ni mengi Bwana anakutendea. Kuna wengi wanalia, wanakosa watoto, hawana watoto. Wewe Mungu amekuajalia uko na mtoto, wewe Mungu amekuajalia uko na pumzi ukiwa na afya njema. Kwa nini usiinue sauti yako ukamwambia Baba asante? Inua tu sauti yako mwambie Baba asante.
Umetubariki na
Baba, tunakuinua asubuhi ya leo, maana ni wewe mwenye uwezo. Hujiulizi kwa nini uko mahali hapa, hujiulizi kwa nini uko mahali hapa na umesimama, hujiulizi uko mahali hapa kwa sababu gani? Si kwamba eti Mungu anakupenda, hata walioenda tena Mungu anawapenda. Kwa nini walikufa? Kwa nini walienda tayari? Wewe bado uko hai. Hujiulizi hilo swali, kwa sababu gani umesimama mahali hapo? Inua sauti yako tu mwambie Baba asante. Inua tu sauti yako mwambie Baba asante. Hiyo ni ujasiri. Beba ujasiri ndani yako, usimame na miguu yako mwambie Baba asante. Kama unaweza kuinua mikono juu, inua mikono juu, mwambie Baba, ninayo kila sababu Baba ya kusema ni asante. Ninayo kila sababu Baba ya kusema ni asante. Ni jirani yako, unajua mahali alipo, yeye anapitia hali ngumu, lakini ukiangalia hali yako na ya jirani yako iko na afadhali. Kwa nini usimwambie Baba asante asubuhi ya leo? Hakuna nafasi nyingine ambayo utapata na kuinua sauti yako. Utafikia mahali utatamani upanue mdomo tu hata dakika moja, umwambie Baba asante, umwambie Baba ninashukuru, lakini hautaweza. Kwa nini saa hii usichukue huo wakati na kusimama na kumwambia Baba asante? Kwa nini saa hii usichukue huo wakati ya kusimama na kumwambia Baba tunasema ni asante?
Wale wameketi, simama uombe.
Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako.
Kama umeketi, simama uombe, uombe, uombe.
Asante Mungu wangu, maana Bwana umetenda katika maisha yetu.
Watu wanaomba, wewe umeketi. Simama kwa miguu yako uombe.
Tunasema ni asante Jehova Jireh, maana umetenda katika maisha yetu.
Simama kwa miguu yako uombe. Simama kwa miguu yako uombe. Father, we give you praise.
Tunasema ni asante Jehova, maana umekuwa mwema katika maisha yetu.
We give you praise. We give you praise. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako.
Tunasema ni asante Jehova, maana umekuwa mtetezi wangu Jehova.
Rasaka tabia. Fungua kinywa chako, anza kujifundisha kuomba.
Tunasema ni asante asubuhi ya leo, maana
Anza kuombea jamii yako. Kama wewe ni mtoto, ombea familia yako, ombea masomo
Peke yako ni muweza wa yote Jehova.
tunasema ni asante Jehova kwa uponyaji ulionipa Jehova.
yako. Ratumela preke zedebe. Father, we worship you. Father, we worship you.
Tunasema ni asante Jehova kwa ulinzi ulionipa Jehova.
Kama uko mahali hapa, omba, fungua kinywa, fungua kinywa.
Tunasema ni asante familia Jehova.
Oh, shakatadabada. Rimando bela sundeda.
Tunasema ni asante
We worship you, we worship you, we worship you. Kama uko mahali hapa, omba, fungua kinywa chako. Rasata, rasata, rasata. Mashakata rabababande. Rikasute biababa. Masakata birababande. Janta rakata rakata. Zantia rababadunte rebedi. Janta ribragatose belande. Rakasanta rabragababa. Masada babedusha tataba. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana unastahili. Mwambie Bwana unatosha. Rakundo Zakaya Rebayande. Fungua kinywa chako, ombea biashara yako. Fungua kinywa chako, ombea jamii yako. Fungua kinywa chako, ombea mume wako. Fungua kinywa chako, ombea kila mmoja. Shakata Zasanta
Hakuna kulinganishwa na wewe.
Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, kila mmoja. Kama umeketi simama, natangaza upokee roho ya maombi, pokea. Oh, roho ya maombi, pokea. Moyo wa maombi, pokea. In the name of Jesus Christ, I declare right now, receive, oh, the spirit of prayer, the resurrected Christ. In the name of Jesus Christ, receive it now. Mazoba lande regedia, Jatara baba yande babanda, Isete bedia baba yande, Rasaka tabaya baba badia, Rashaka panda baba leba, Rasakina baba yande, Baba kobo la. Father, we give you praise. Father, we give you praise. Father, we give you praise. Razoba manande, Hallelujah, hallelujah. Yanda manande, Mashaka panda. Fungua kinywa chako, omba, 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 omba. Kama umeketi simama, kama umeketi simama, kama umeketi simama, omba. Oh, shatarababa. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, omba. Fungua kinywa chako, omba. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Oh, shatarababa. Asantara yoto shatarababa. Rasante biana bagada. Ina
We
We give you praise, our Father. We give you praise, our Lord. Thank you, Father. We give you praise. We give you praise. We give you praise. We give you honor. In the name of Jesus Christ. We give you praise, our Father. Asante Bwana kwa kutupatia ufahamu. Asante Bwana kwa sababu ya kutupa nafasi nyingine. Asante kwa majibu ya maombi yetu. We worship our Father. We thank you, Lord. We worship our Lord. In the name of Jesus Christ we pray. La Santa Ribayande. Father, we worship you. Father, we worship you. We give you praise, our Lord. Nantu Ribayagada. Shantara Praka Sobelande. Bandu Sirianda. Father, we worship you. We give you praise. Mashanta Ragadaya. Riprakatusidinande. In the name of Jesus Christ, receive set over, receive rest, enter into the rest. In the name of Jesus Christ. Mashanta Ragabayande, Rikapayanda, Zanzanda Bagadia, Raprakatu Melodi, Janta Ragaduto La Sintayanda, Rikapandubelande. Father, we worship you. Father, we give you praise. Father, we give you praise. Zantu Dabagada. In the name of Jesus Christ, we worship you, we worship you. Rapanda Bagadina Mande. Father, we worship you.
Asante Yesu.
We worship you, we worship you, Lord. We give you praise, we give you praise. We give you praise, we give you praise, we give you praise.
Asante Jehova.
In the name of Jesus Christ. Manto, Libayande, Zakayande, Rasom Peregidi, Manandi, Zakayanda Bada.
Asante, asante Mtakatifu, asante Jehova Mtakatifu, asante Mtakatifu.
Father, we worship you. Father, we worship you. God is giving you spirit of prayer. God is baptizing you. Mungu anakubatiza na roho ya maombi. Mungu anakubatiza na roho ya uombezi. Manduli baga.
Jehova,
We worship you, we worship you, we worship you. We worship you in the name of Jesus Christ.
Mtakatifu, asante Yesu Mtakatifu, Mtakatifu,
Baba, tunakuabudu. Mantora bayande.
Jehova, tunakuheshimu
Father, we worship you. Father, we worship you. We worship you.
Mtakatifu ni wewe Mfalme wa amani.
In the name of Jesus Christ.
Asante Yesu, asante Jehova,
We worship you, Lord.
asante Mtakatifu,
We give you praise. Thank you, Father.
asante Jehova,
Asante Yesu, we give you praise.
asante Mtakatifu,
In the name of Jesus Christ. Lando Shala.
asante
God, we give you praise. God, we give you praise.
asante Jehova Mfalme wa amani,
Father, we give you praise. Jara pragodima la sinte didia.
asante Jehova,
In the name of Jesus Christ.
asante Mtakatifu,
Tupigie Yesu makofi mazuri.
asante Yesu.
Unapokuja kwa ibada, usikuje kama mtu wa kawaida. Ukuje ukiwa umejazwa na kutarajia. Haleluya. Watu wakiomba, omba.
Si wewe haujakuja, hii si beach habari unaenda kuangalia watu wakiogelea. This is a ministry. Hapa ni mahali kwa ibada. Hallelujah. Uweke ukawaida kando, uanze kuomba. Uweke ukawaida kando, uanze kuzungumza na baba yako. Si ni namna hiyo? Tuwapigie praise and worship makofi mazuri wanapoweza kuketi. Naamini ya kwamba Mungu atazidi kutusaidia. Kama uko kwenye mtandao, karibu sana, you are welcome. Tuambie kama unasikia sauti yangu vizuri, utuambie kama iko sawa, iko chonjo. Tuelezee kama sauti inasikika vizuri ili tuweze kuendelea vizuri. Tusifanye mess kama ile tulifanya Jumapili, na naamini ya kwamba Mungu atatusaidia. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko hapa pia na simu yako inaweza kufanya kazi, inaweza kuingia kwa online, ingia ushare the video na ufikie wengine kwa WhatsApp, uambie ya kwamba Bwana anawapenda, ndio manake tuko mahali hapa. Hallelujah. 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 Praise the living God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Hallelujah. Naona wanasema kuna shida kwa audio. Naamini ya kwamba Bwana atatusaidia. Hallelujah. Praise the Lord. Kama uko hapa sema amina kubwa. Sema amina ya kueleweka. Praise the Lord. Amen, amen. Praise the living God. Naamini ya kwamba ibada hii si ya kawaida. Leo tutatoa ile zawadi yetu. Tutatoa ile zawadi yetu ya chai. Kwa hivyo naamini ya kwamba Asha yule anachukua zawadi hiyo ya chai akuje na nipe namba niweze kupeana. Anipe namba niweze kupeana. Kuna namba ya simu? Kwa hivyo naamini ya kwamba Asha yule anachukua zawadi hiyo ya chai akuje na nipe namba niweze kupeana. Anipe namba niweze kupeana. Kuna namba ya simu? Namba ya simu imepeanwa? Namba ya simu ni 011 0 910 771. Kwa wale mnatoa kwa simu ni 0110 0110 910 771. 0110 910 771. Hiyo ndio namba yetu unatoa hapo ya chai.
Tumekuwa kutoka asubuhi tukisoma kuhusu the understanding of the prophets, ama kuelewa manabii na kuelewa Taurati na Zaburi. So tumeanza safari ambayo tunataka tuone ufalme katika Taurati. Tunataka tuone ufalme wa Mungu katika Taurati. Tunataka tuone vile ufalme ulivyotabiriwa. Na nikawaambia kwamba unapokuja kwenye ibada namna hii, ukuje ukiwa na matarajio. Ukuje ukiwa na matarajio. Ninaamini ya kwamba matarajio hayo yatatusaidia au itakusaidia wewe. Tumeanza kitabu cha Luka 24. Tukaangalia tukaona ya kwamba manabii, Taurati na Zaburi walinena kuhusu ujio wa mfalme Kristo Yesu. Ili usije ukalala, ni vizuri uketi vizuri hivi namna hii. Ukiketi hivi hautalala tena, utanipata. Lakini ukiketi ukiwa umening'inia kitu utalala. Bwana Yesu asifiwe. Tujifundishe hiyo, itakusaidia kujifundisha, kwa sababu hapa mbele tutakuja kutengeneza 30 days ya kukuja hapa kwa ibada. For 30 days unaketi chini unafundishwa nini. Sasa hii kidogo ya Jumapili itatusaidia sisi wenyewe kuwa na discipline. Haleluya. Kuwa na nidhamu ya mafundisho. Hello.
Hello.
Kuwa na nini? Na nidhamu ya mafundisho. Sijui kama msomaji bado yuko na microphone, tuendelee mahali tumeachia. Tumeona Yesu alianza kutoka sheria ama alianza kutoka Torati. Maandiko inasema akaanza kutoka Musa. Akaanza kutoka nani? Musa. Rudi katika kitabu cha Luka 24 mstari wake ni wa 26 sasa.
Luka 24 mstari wa 26.
Aha. Ndio.
Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake?
Aha.
Akaanza kutoka Musa na manabii wote.
Akaanza kutoka Musa na manabii wote. Oh, Yesu mwenyewe alianza kufundisha kutoka Musa kama walivyonena manabii. Maandiko inauliza kama vile walivyonena manabii. Maandiko inasema akaanza kutoka Musa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maisha kusaidia huku. Haleluya.
Amen.
Akaanza kutoka nini? Kutoka Musa na manabii wote. Akaanza kutoka Musa na manabii wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana nawaambia mjifundishe hizi vitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaanza kutoka Musa na manabii wote. Tukaingia kwenye Petero. Naye Petero akaanza kutoka hivyo hivyo manabii. Ina maana mafundisho ya kweli inaanza kutoka Agano la Kale. You start from the Old Testament, ama inaanza kutoka kwa manabii. Ikikuja hivyo mpaka kumfunua Kristo. Praise the living God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now, Ukiangalia kwa makini, waandishi wa Biblia hawakuandika Biblia kama vile wao walidhani. Tuangalie hapa, wachana na kule, nisikize mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waandishi wa Biblia hawakuandika kama vile wao walifikiria ama walitaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawakuweza kuangalia kama vile wao wenyewe walivyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nipatie kitabu cha Petero wa kwanza 1:20. Tunahitaji vijana. Wacheni vijana mlio hapa, jitoeni wafundishe hizi vitu, zitasaidia, zitasaidia. Zinasaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aha.
Petero wa kwanza 1:20.
20. Aha.
Naye amejulikana kweli
Naye amejulikana kweli tangu zamani,
tangu zamani, kabla haijawekwa
kabla haijawekwa Kwa hivyo huyu Yesu au mfalme Kristo Yesu tunayemfunua, manabii wanamfunua, Musa anaandika, Samueli anaandika na manabii wote wanaandika.
misingi ya dunia.
Alikuweko kabla ya nini?
Tangu zamani,
Bwana Yesu asifiwe. Alikuweko tangu lini?
Tangu zamani,
Aha. Kabla
haijawekwa misingi ya dunia.
Kwa hivyo kabla misingi ya ulimwengu kuwekwa, ufalme wa Mungu ulikuwa ushawekwa. Kabla ya ufalme wa Mungu kuwekwa, ama kabla ya misingi ya ulimwengu na ulimwengu kuumbwa, Kristo mfalme alikuwa tayari yuko. Hello?
Hello.
So mfalme Yesu alikuwa tayari
yuko.
Alikuwa tayari yuko. Now, nataka unisikilize kwa makini. Kama Kristo Yesu mfalme wa amani, mwanzilishi wa ufalme wa Mungu alikuweko, Musa anapokuja kuandika kuhusu mfalme Kristo aliyekuweko, unanifuata?
Amen.
Unanifuata?
Amen.
Maandiko yanasema Kristo alikuwa wapi? Yupo hata kabla ya misingi ya nini?
Ya dunia.
Alikuweko hata kabla ya misingi ya nini?
Ya dunia.
Umeelewa? So ina maana hata kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa, Kristo alikuwa. Andika hiyo. Hata kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa, ufalme wa Mungu ulikuwa. Andika hiyo. Hata kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa, wokovu ulikuwa bado huko. Unanipata? Unanipata?
Amen.
Unanipata?
Amen.
Sasa nifuate kwa makini. Ina maana mahali Kristo alikuwa kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa, wewe ulikuwepo hapo. Nitakuonyesha tu. Ndio nakwambia unifuate kwa makini. Nielewe. Kama Kristo mwenye ufalme alikuwa kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa, ina maana pia wewe ulikuwepo.
Amen.
Acha nikuonyeshe. Nipatie kitabu cha Warumi 8 mstari wa 28.
Warumi 8 mstari wa 28. So before the world began, Christ was there. Before the world began, Jesus the Christ was there. The kingdom of God was there. The King, the Messiah was there. So this means Christ is older than the world. Yaani Kristo ni mzee kuliko dunia. Hebu nielewe, nifuate kwa makini na kwa polepole. Aha. Soma.
Warumi 8 mstari wa 28 nasema, nasi twajua ya kuwa
Ndio. Ndio. Aha. Nasi twajua ya kuwa
katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao.
katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na nini?
Na wale wampendao.
Na pamoja na nini?
Wale wampendao.
Wacha niongee na hawa upande hii. Pamoja na nani?
Wale wampendao.
Mungu hufanya kazi na nani?
Na wale wampendao.
Hawa wampendao. Mungu anafanya kazi na nani?
Na wao.
Mungu anafanya kazi na nani?
Nao.
Hebu tusikie hawa wampendao walikuwa wapi? Endelea.
Nasi twajua ya kuwa
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote
katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema.
ndio, ndio, yaani wale walioitwa. Okay, Mungu anafanya kazi na wale wampendao. Sawa? Sawa. Tuongee hapa. Sawa. Mungu anafanya kazi na wale wafanyao nini? Hawa wampendao alifanyaje? Hebu soma hapo nyuma. Aha. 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 Yaani wale, wacha nimpe microphone. Wale wanaoitwa ama walio. Wanaoitwa ama walio. Kwa hivyo hawaitwi saa hii. Halo, wanaitwa saa hii? Walifanyaje? Walifanyaje? Hao wampendao walifanyaje? Si wanaitwa saa hii. So mtu akikwambia kwamba nimesikia wito wa Mungu saa hii, ina maana anasikia echo ya kile kiliitanwa kabla ya yeye kuumbwa. Are you with me? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So ina maana hawa ambao Mungu wanampenda Mungu, hawampendi Mungu kwa sababu ni hisia, ni kwa sababu upendo wa Mungu ulishawekwa wapi? Ulishawekwa wapi? Waliwekwa wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuambia ukikosa kunisikiliza utalala. Lakini ukinipea masikio hautafanya nini? Utalala. Endelea msomaji. Nasi twajua ya kuwa, rudia tena. Okay, hawa walioitwa waliitwa kwa nini? Kwa kusudi la nani? Waliitwa kwa kusudi la nani? Rudia tena.
Aha. Aha. Alafu aha. Aha. Wale walioitwa kwa jina kwa nini? Kwa hivyo hawa Mungu aliwapenda, aliwaita. Aliwaita kwa ajili ya nini? Hajawaita kwa kusudi lao wenyewe, sawa? Hajawaita kwa kusudi la nani? Hajawaita kwa kusudi la nani? Eh? Hajawaita kwa kusudi la nani? Endelea. Ndio. Ndio. Aha. Aha. Rudia tena hiyo aya. Aha. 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 Ndio. Aha. Ndio. Aliwaita tangu? Aliwaita tangu lini? Aliwaita tangu lini? Kwa hivyo ina maana ya kwamba hawa Mungu, hawa wanaompenda Mungu, hawa aliowaita, hajawaita saa hii, aliwaita tangu nini? Bwana Yesu asifiwe. Aliwaita tangu nini? Aliwaita tangu nini? Tuko pamoja? Hii matatizo yote itaisha kama kuna watu watajitolea wawe wanafanya hizo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Aliwaita tangu asili. Naye Yesu alikuweko tangu kabla ya nini? Yesu alikuweko kabla ya nini? Simujibu. Maandiko imesema Yesu alikuweko kabla ya nini? Yaani midomo yote inaongea hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuweko kabla ya nini? Alikuweko kabla ya nini? Hao aliowaita, aliwaita kabla ya nini? Tangu asili, na maana kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa. Umeelewa? So kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa, Mungu aliwaita, akawapa mwito na akawaokoa. So ina maana ufalme wa Mungu hauanzi katika kitabu cha Mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. So kitabu cha Mwanzo sio mwanzo wa ufalme wa Mungu. Kitabu cha Mwanzo ni mwanzo wa udhihirisho wa ufalme wa Mungu. Nitarudia. Kitabu cha Mwanzo, unanipata? Kitabu cha nini? Cha Mwanzo sio mwanzo wa ufalme wa Mungu, bali kitabu cha Mwanzo ni mwanzo wa udhihirisho wa ufalme wa Mungu ambao ulikuwepo. Unaipata? So ufalme huu wa Mungu ambao ulikuwepo umefichika ndani ya Kristo, ndani ya Mungu. Ufalme huu uliokuweko tangu asili kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa ulifichika ndani ya Kristo. Musa alipokuja kuandika anasema hapo mwanzo Mungu aliumba. Are you getting me? Kitabu cha Mwanzo 1. Kitabu cha Mwanzo 1. So wakati anaposema kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, leo nataka unielewe. Hazungumzii hii mbingu na hazungumzii hii nchi. Hazungumzii hii mbingu, hazungumzii hii nchi, kwa sababu Yesu alisema kitabu cha Luka 24 ya kwamba maandiko ya Musa inamshuhudia. Umeelewa?
Umeelewa? Ina maana Musa anaposema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, ilikuweko Adamu ashau, ilikuweko generation ya watu tayari ilikuwa ipo. Umeelewa? Umeelewa? So siri ya ufalme ilifichika katika kivuli cha Torati. Siri ya ufalme wa Mungu ilifichika katika manabii. Siri ya ufalme wa Mungu ilifichika katika Zaburi. Unaipata? So wakati Musa anasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nitarudia, hazungumzii kuhusu hii mbingu, hazungumzii hii nchi. Kwa nini? Kwa nini? Ndio nikupatie fact ya hiyo andiko. Nisomee kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa pili, wa kwanza na wa pili. Nisikilize kwa makini. Sijasema ya kwamba Mungu hakuumba nchi, lakini bali Musa anatumia mbingu na anatumia nchi kuelezea kuhusu siri ya ufalme uliokuwepo. Nitarudia. Nitarudia. Wakati Musa anaposema ya kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, anazungumzia udhihirishaji wa ufalme tayari ambao uliokuweko. Tutajuaje? Soma 1:1 kitabu cha Mwanzo. Ndio. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa. So wakati anaposema ya kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, anaonyesha vile ufalme ulianza kwa Mungu na vile ufalme utadhihirika duniani. Nitarudia. Nilikutahadharisha kutoka kitambo, unisikilize. So wakati anaposema ya kwamba mbingu na nchi, hiyo ni kivuli cha kudhihirisha ufalme uliokuwa mbinguni ukidhihirika duniani. Oh, najua labda haujaelewa nimesemaje. Ombi la Yesu lililowafundisha hapa, akawaambia ombeni hivi: Baba yetu aliye wapi? Baba yetu aliye wapi? Jina lako lifanyeje? Ufalme wa nani ufanye nini? Ufalme wako uje kama ulivyo mbinguni na uwe duniani. So Yesu analeta ufahamu wa Musa katika ufunuo. So wakati anaposema ya kwamba mbingu na nchi, anadhihirisha kivuli cha udhihirishaji wa ufalme wa Mungu, ama ajenda ya Mungu ya kwamba ufalme wake uliofichika kabla ya misingi ya ulimwengu utadhihirika duniani. Lakini Musa anafundisha kwa kivuli kuelezea uumbaji, akionyesha vile ufalme unadhihirika kutoka mbinguni ukija duniani. Nani ananipata kile nasema hapa? Ndio maana Yesu anapokuja anawaambia ombeni hivi. Kumbe naye Yesu anawaambia ombeni hivi, anawapatia ufahamu ule ule wa kitabu cha Mwanzo 1, na ufalme wako uje kama ulivyo mbinguni uje duniani. Na kitabu cha Mwanzo 1 kinasema Mungu aliumba mbingu na nchi. Kwa hivyo alikuwa anazungumza kuhusu vile ufalme wake umeshuka kutoka mbinguni ukaja duniani kupitia kwa mwanawe. Nani ameanza kupata sense? Hallelujah. So wakati maandiko yanasema ya kwamba siri hii imefichika katika Torati, imefichika katika Zaburi, imefichika katika manabii, ni siri ya ufalme uliokuweko kabla ulimwengu kuumbwa, lakini Musa akaletewa katika Torati, akaambiwa aandike, naye manabii wakatabiri, nao Zaburi ikatabiri kuhusu vile Yesu atadhihirika, ufalme wake uliokuweko utakavyodhihirika duniani. Nani ananipata? Nani ananipata? Nani ananipata?
Kama umechanganyikiwa unainua mkono unasema nimechanganyikiwa, tutakusaidia. Hello. Nikuonyeshe kitabu cha Mwanzo hakizungumzii kuhusu uumbaji, nitakuambia ni kwa nini. Si kwa kitabu cha Mwanzo? Eh? Endelea kusoma nikuonyeshe kwa nini. Alafu nikuulize swali. Hapo mwanzo ndio wale wako nje waingie ndani. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Aha. Mungu akasema, Mungu akafanyaje? Na iwe nini? Ikawa nini? Alafu aha.
Akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Alafu
Mungu akatenga nuru, nuru na giza.
Mungu akatenga nini? Akaita nini?
Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku.
Alafu giza. Alafu ikawa nini?
Ikawa jioni, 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 ikawa asubuhi.
Ikawa nini? Alafu unanifuata? Unanifuata? Ikawa nini?
Jioni, jioni, ikawa asubuhi.
Ikawa nini? Alafu ikawa nini?
Asubuhi siku moja.
Ikawa asubuhi siku ya
Moja.
hiyo ni siku ya kwanza, sawa? Sasa sisi tunajua usiku na mchana kupitia kwa nini? Kwa jua, si ndio? Je, kitabu cha Mwanzo 1, 2 na 3, jua lilikuwa limeumbwa? Si tusemezane. Jua lilikuwa limeumbwa?
Ilikuwa bado.
Lilikuwa bado halijaumbwa? Eh? Na Mungu anasema, na Mungu anasema, Musa akiandika pale anasema ikawa,
Ikawa jioni, ikawa asubuhi.
alafu ikawa. Alitathmini nini kuwa jioni imefika na asubuhi imefika na jua lilikuwa halipo? Sasa mbona mnashangaa? Ndio nikakwambia kitabu cha Mwanzo hakizungumzii kuhusu uumbaji. Halo. Kinazungumza kuhusu udhihirishaji wa ufalme wapi? Duniani kupitia kwa mifano ya uumbaji. Umeelewa? Umeelewa?
Amen.
Alafu maandiko yanasema siku ya kwanza. Alafu akaenda ya pili akasema siku ya pili. Ya tatu akasema siku ya tatu. Siku ya nne ndio jua liliumbwa. Siku ya nne ndio jua lilifanya nini?
Iliumbwa.
Unajua mnaweza, hebu ruka mpaka mstari wa 8. Unajua unaweza kusema ya kwamba pastor hujasoma Biblia vizuri. Ninakusaidia ili Gen Z wako na maswali, sasa wakikuuliza hii utajibu vipi?
Mstari wa 8.
Aha.
Mungu akaliita lile anga.
Anzia 6.
Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji.
Mungu akasema liwe nini?
Anga katikati ya maji.
Wapi? Alafu
Likayatenge maji na maji.
ndio, ndio,
Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga.
aha, alafu aha, ndio, alafu, alafu
Ikawa hivyo. Mungu akaliita lile anga mbingu.
nini? Alafu, alafu, alafu.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili.
Hiyo ni siku ya ngapi?
Ya pili.
Endelea msomaji.
Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane.
Mungu akasema aha, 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 alafu
Ikawa hivyo. Mungu akapaita pale pakavu nchi, na pakusanyiko ya maji akayaita bahari.
aha, nchi, alafu, alafu,
Mungu akaona ya kuwa ni vyema.
alafu,
Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoe mbegu, na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake, juu ya nchi.
aha, ndio, aha, aha, ndio, alafu, alafu, ndio,
Ikawa hivyo. Nchi ikatoa majani, mche ukatoa mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake.
ndio, ndio, aha, ndio, ndio, alafu, ndio, ndio, alafu ikawa jioni, ikawa asubuhi, ikawa
Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, ikawa ya tatu, ikawa
Siku ya tatu.
Siku ya ngapi?
Ya tatu.
Siku ya tatu bado jua na mwezi halijafanyaje? Halijafanya nini? Soma sasa next. Sikiliza kile tunasoma hapa. Aha.
Mungu akasema, na iwe mianga.
Akasemaje? Na iwe nini?
Mianga.
Aha.
Katika anga la mbingu.
Alafu
ili itenge kati ya mchana.
Hii mianga itatenga kati ya mchana Kwa hivyo kazi ya mianga ni kutenga nini?
na usiku. Mchana na usiku.
Alafu
nayo iwe ndiyo.
Nayo iwe ndio
dalili ya majira na usiku na miaka. Tena iwe ndiyo mianga katika anga ya mbingu.
Alafu
itie nuru juu ya nchi.
Ndio.
Ikawa hivyo.
Ikawa hivyo. Endelea.
Mungu akafanya mianga miwili.
Akafanya mianga mingapi?
Mianga miwili.
Sikita hapa sasa ndio usipotee. Miaka mingapi?
Mianga miwili.
Wa kwanza
Mungu akafanya mianga miwili.
Ndio.
Mikubwa.
Aha.
Ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku.
na mwingine, Alafu
akafanya na nyota pia.
Na nyota pia zikatengwa hizo.
Mungu akaiweka katika anga ya mbingu.
Akaziweka kule mbinguni Itie nuru juu ya nchi.
itie nuru juu ya nchi. Na kuutawala mchana.
Ndio hiyo moja itatawala wapi?
Mchana.
Ndio hiyo mnaona, si ndio?
Yeah.
Si ndio? Inaitwa nini? Jua.
Jua.
Alafu Aha.
na usiku. Na kutenga nuru na giza.
Hii mianga kazi yao ni kutenga nuru Na giza, si ndio?
na giza.
Songa mbele.
Mungu akaona ya kuwa ni vyema.
Aha.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne.
Aha. Aha. Sasa kutoka siku ya kwanza mpaka ya tatu kulikuwa jua hakuna, kulikuwa hakuna mwezi wa kuonyesha usiku na mchana. Sawa? Kulikuwa hakuna, si ndio? Kwa hivyo inamaanisha kwamba usiku na mchana haubainiki kwenye anga ya Mungu, haibainiki na nini? Na jua. So ina maana Musa akiandika pale kuna siri zimefichwa kwenye kitabu cha Mwanzo, unapaswa kufunuliwa kuhusu ufalme. Maji maana yake ni nini? Mianga maana yake ni nini? Nyota maana yake ni nini? Kwa sababu watu wengi wameanza kusema ya kwamba hauna nyota ya biashara, hauna nyota ya ndoa, hauna nyota ya nini, kwa sababu ya kukosa kuelewa maana ya nyota kwenye maandiko ni nini. Umenielewa? So Biblia sio kitabu cha kusoma wakati umeboeka. Biblia ni kitabu cha kusoma wakati umeamka. Nitarudia tena. Biblia si ya kusoma wakati umeboeka, ni wakati ambapo wameamuka ili uweze kupata siri za Mungu na ufunuo wa siri hizo.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba Danieli akasema ya kwamba kunaye Mungu afunuaye siri. Si niliwafundisha hapa juzi? So kuna siri za Mungu zimefichwa kwenye andiko na zinahitaji kufunuliwa. Kuna nini? Kuna siri za Mungu zimefichwa kwenye maandiko na zinahitaji kufanya nini? Kufunuliwa. So siri hizo zimefichwa kwenye Torati, siri hizo zimefichwa kwenye manabii na zimefichwa kwenye Zaburi. Now listen to me, nisikize kwa makini. Wakati maandiko yanasema kwamba na iwe nuru, ina maana ile nuru haikuwa jua. So nuru katika kitabu cha Mwanzo maana yake ni nini? Yohana alikuja akatueleza nuru hiyo ni nini. Kitabu cha Yohana 1 mstari wa kwanza. Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo aliyekuwa Mungu alikuwa na uhai, nao uhai ukawa nuru ya watu. So siri ile ambayo imefichika kitabu cha Mwanzo ya kwamba wakati Musa alisema na iwe nuru, anamaanisha ufalme wa Mungu ushuke duniani kwa wanadamu ambao waliokuwa na giza ndani ya mioyo yao. Ndio maana yake naye Paulo alipokuwa na nukuu aya ile ile ya kitabu cha Mwanzo akasema wanadamu mioyo yao imetiwa giza, lakini injili ya nuru ya Kristo imetia nuru mioyoni mwao. Kwa sababu hiyo nuru katika kitabu cha Mwanzo ni Kristo.
Amen.
Umeelewa?
Amen.
Kitabu cha Mwanzo unaposikia iwe nuru, ile nuru ilikuwa inang'aa. Anasema ile naye yule aliyesema nuru ing'ae gizani ameiamrisha ile nuru ing'ae ndani ya mioyo yetu. So kitabu cha Mwanzo wacha kusoma kana kwamba ni kitabu cha uumbaji, lakini soma kama ni kitabu cha siri cha ufunuo iliyofichwa kule. Oh, wakati anaposema nilipoangalia nikaona dunia imekuwa formless. Yaani, hebu soma mstari wa pili. Na alipotazama aliona nini? Kitabu cha Mwanzo 1:2.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa,
Nao nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu, na giza lilikuwa.
tena utupu, na giza lilikuwa juu ya
Hapo Musa anaelezea mtu ambaye ako duniani bila Kristo, yeye hana shape, ako ukiwa. So maandiko yanaposema kwamba nchi, mwanadamu ametoka kwenye nchi, ametoka kwenye ardhi, mchanga. Hallelujah.
Amen.
So siri zile Musa alikuwa anazizungumza, siri hizi alikuwa anazizungumza kumfunua ufalme uliofichika katika kabla kitabu cha Mwanzo. Siri ile iliyofichika tangu zamani inafunuliwa sasa katika Kristo.
Amen. Amen.
Ufalme ule ambao uliokuwa umefichika unafunuliwa ndani ya Kristo. Mfalme yule aliyekuwa amefichika sasa amefunuliwa, na ndiye huyo Kristo Yesu. Ndio manake Petero alipopata nafasi ya kuhubiri anawaambia kwamba yule aliyenenwa na manabii, yule ambaye mmemsulubisha, huyo huyo ndiye sasa aliyenenwa na manabii, ndio huyo ambaye ametumika machoni menu. Yaani aya hiyo imetumika machoni menu. Why? Because the Old Testament is a concealed word. Agano la Kale ni siri iliyofichwa. Kitabu cha Efeso 3 mstari wa mstari wa 5. Kitabu cha Efeso 3 mstari wa 5. Sasa Paulo anapojaribu kutoa ile siri, anaitoa kwa njia hii. Sikiza sasa.
Waefeso 3
Inasemaje?
inasema siri hiyo
Aha. Siri hiyo hakujulishwa mwanadamu katika vizazi vingine, kama walivyofanyaje? Funuliwa. Aha.
mitume wake watakatifu na manabii zamani hizi katika Roho, ya kwamba mataifa ni warithi
Aha. Ndio. Aha. Ya kwamba mataifa ni warithi pamoja nasi na urithi mmoja na wa mwili mmoja na washiriki pamoja.
pamoja nasi na urithi mmoja na wa mwili mmoja na washiriki
Endelea.
pamoja nasi wa ahadi ya katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili.
Ndio. Aha. Aha. Kwa njia ya nini?
Ya Injili.
So Injili iliyohubiriwa na mitume, Paulo akiandika katika kitabu cha Warumi 1 anasema mimi ni mtume wa Kristo, nimehubiri Injili ya Mungu iliyonenwa na manabii na Torati kuhusu mwanawe. So injili ambayo inahubiriwa na sio kuhusu mwana, sio injili ya Mungu. Umeelewa? So andiko limeficha siri ya kuhusu mwana. Ndio maana Muislamu hawezi kukuelewa. Ndio maana Mbudha hawezi kukuelewa. Ndio maana mpagani hawezi kukuelewa, kwa sababu ni siri iliyofichwa. Kitabu cha Marko 4 mstari wa 11, maandiko inasema ya kwamba imefunuliwa kwa wale ambao ni wana. Sasa lazima ufanyike mwana ndio siri ifunuke kwako. Hebu soma kitabu cha Marko 4:11. Lazima ufanyike mwana ili siri ifunuke kwako. Unaona, ukistruggle kuelewa bado hujafika kiwango cha mwana, au bado ufahamu wako unakuwa. 4:11.
Marko 4:11 inasema, akawaambia, ninyi mmejaliwa kuijua siri
Aha. Ndio. Akawaambia, ninyi mmejaliwa kuijua siri ya ufalme wa Mungu,
ya ufalme wa Mungu, bali kwa wale walio nje,
lakini kwa wale walio Ina maana wale wanaofunuliwa ni wale walio ndani.
nje.
Haleluya.
Amen.
Hatutazamii kuingia kwenye ufalme. Sisi wana wa Mungu tayari tuko ndani ya ufalme.
Amen.
Yaani kama kuna vitu vyote unatamani duniani, tamani kuwa ndani ya ufalme wa Kristo. Najua unatamani gari, najua unatamani nyumba, unatamani mume mzuri, unatamani vitu, lakini kwa yote tamani kuwa ndani ya Kristo.
Amen.
Kwa sababu kuwa ndani ya Kristo ni kuwa ndani ya ufalme. Hello?
Hello.
Unajua kitabu cha Mwanzo ni nani aliandika? Ni Musa. Na Musa akiandika kitabu cha Mwanzo anaonyesha generations, anaonyesha vizazi vilivyomtangulia. Ibrahimu alimtangulia, akina Enoko walimtangulia, akina Methusela. Yani inaonyesha miaka baada ya kama miaka 1000 na ama zaidi ya miaka 1500 iliyopita ndio Musa anakuja kuandika kitabu cha Mwanzo. Wewe unafikiria Methusela alikuwa anasoma kitabu gani? Hello.
Hello.
Kama Musa ndiye anaandika kitabu cha Mwanzo, Methusela, akina Enoko, akina Ibrahimu walikuwa wanasoma nini? Imekuwa ngumu. Eh? Hii Biblia sio kitabu ya kufukuza mapepo. Hii Biblia ni kitabu cha kufunua ufalme wa Kristo uliopatiwa wewe kama mwana. Halo? Kuna maswali mengi naweza kukuuliza kwa hii Biblia, na unaweza kwenda ukaulizwa na mtu hajaokoka ukaziba macho na mdomo kwa sababu hujui utasemaje. So kile nafanya hapa ni kukusaidia na kusaidia. Ukipatana na Gen Z huko atakwambia Mungu wako ni confused. Huko anasema usiue na anaua. Haelewi sio Mungu alikuwa anaua, ni malaika walikuwa wanaua. Haelewi. Hello?
Hello.
Na wale ambao walioandika maandiko kwenye manabii, kwenye Zaburi na Taurati, maandiko inasema wote waliandika bila kufahamu ni nini wanafanya. Wasijue ni nini wanafanya. Petero wa kwanza mahali tulikuwa tumeacha 1 mstari wa 21 inasemaje? Walikuwa hawaelewi ni nini wanafanya. Yaani they were moved by the Holy Spirit to write. Yaani waliongozwa na Roho kuandika. Hawakuelewa ni nini walikuwa wanaandika. Baada wamemaliza kuandika ndio wanauliza na ni nini vitu tulikuwa tunaandika. Imagine. So maandiko ambayo iliyoongozwa na Roho kuandikwa inahitaji Roho huyo kuyafunua. Ah, haleluya. Maandiko ambayo iliyoongozwa na Roho kuiandika inahitaji Roho huyo kufanyaje? Kuyafunua. Soma 21 Petero wa kwanza 1.
Petero wa kwanza 1:21.
Aha.
Ambao kwa yeye mmekuwa wenye kumwamini Mungu.
Aha. Ndio.
Aliyemfufua katika wafu, akampa utukufu, hata imani yenu na tumaini lenu liwe kwa Mungu.
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha.
Mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kuitii kweli, hata kuufikilia upendano na ndugu usio na unafiki.
Ndio. Ndio. Aha. Nipe waraka wa pili 1, ni wa pili, waraka wa pili 1:21, 20 21. 20. Aha. Waraka wa pili wa Petero 1 mstari wake ni wa 20.
Waraka wa pili.
Anzia 19. Aha.
Nasi tuna lile neno
Nasi tuna lile neno Si umeelewa?
la unabii.
Umeelewa? Petero, mtumishi wa Mungu Petero akiandika anaelezea utimilifu wa kile kilikuwa kimenenwa, kilikuwa kimetimia. Anasema nasi tunalo. Wao walikuwa wanatazamia, lakini Petero anasema sisi hatutazamii, tayari tunalo.
Amen.
Umeelewa? Nasi tuna nini? Tunalo lile neno la Manabii.
Nasi tunalo lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza.
Ndio, ambalo mkiangalia Kwa hivyo manabii wanafananishwa na taa. Kama unataka kujua agano la kale, ingia kwenye manabii, kwa sababu manabii ni taa ya kuelewa ufalme wa Mungu katika andiko. Anasema tunalo lile na taa, tunalo lile neno la manabii ambalo ling'aalo kwetu ni kama taa. Haleluya. Endelea.
Amen. Nasi tunalo lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa,
Ndio. Ndio. Hilo neno la manabii la unabii mkiliangalia kama nini?
taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema.
Tutafanyaje? Angalia mahali ambapo penye giza, sio giza hili linazungumziwa hapa, ni agano la kale lilikuwa ni giza kuelewa, lakini anasema kwamba tukiangalia manabii, kwa sababu kanisa limejengwa chini ya misingi ya mitume na manabii, tutapata kuona na kujua jinsi ufalme wa Mungu ulitabiriwa.
Amen.
Lakini ukisikia giza pale unafikiria ni kuhusu uchawi. Ukisikia giza pale unafikiria ni kuhusu haujazaa. Unajua tumezoea kupeleka Biblia, kuingilia Biblia na kuisoma kwa sababu tuna mahitaji tuko nayo. Biblia sio kitabu cha kujibu mahitaji yako. Biblia ni kitabu cha kuleta ufahamu na ufalme wa Kristo ueleweke kwa wale walio wana wa Mungu.
Amen.
Lakini haimaanishi ya kuwa Mungu hawezi kujibu mahitaji ya wanawe. Lakini Biblia sio kitabu cha kujibu mahitaji. Biblia ni kitabu cha kukuelezea kuhusu mfalme, kukuelezea kuhusu baba wa ufalme ambaye ana wana, na kuwa majibu ya mahitaji ya wana ni baba yao, sio Biblia. Mahitaji ya wana wa Mungu majibu yake sio Biblia, ni baba yao.
Amen.
Na baba yao ndiye anafunuliwa na maandiko. So ukitaka kujua baba yako, mtu ajuae baba yake anaelewa baba yake hawezi kosa chochote, atamsaidia. So ukijua baba yako kupitia maandiko yana manabii na Musa, ukimjua utajua mahitaji yako inatimizwa vipi. Umeelewa? Endelea kusoma msomaji.
Nasi tuna lile neno.
Nasi tuna lile neno La unabii.
La unabii. Lililo imara zaidi.
Hili neno la unabii lina nini? Ni imara zaidi. Kwa nini?
Ambalo mkiliangalia kama taa.
Ambalo Hili neno la unabii ambalo wengi wamelikataa, mkiliangalia kama nini?
Taa.
Kama taa.
Ing'aayo mahali penye giza. Mwafanya vyema.
Alafu
mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
Hiyo nyota ya asubuhi inazungumzwa pale sio hii nyota, ni Kristo kuzuka ndani ya mioyo yenu. Kwa sababu Kristo ndiye amenenwa na manabii, na manabii ni kama taa ambayo inaonena. Hebu rudia tena kidogo.
Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza.
Ndio. Neno la unabii mkiliangalia kama taa ing'ang'alo mahali kuna giza, tafanya nini?
Mwafanya vyema.
Alafu
mpaka kutakapopambazuka.
Kutakapopambazuka, mapambazuko yale si hii ya jua na usiku kuogiza kuondoka. Inazungumza wakati umeanza kupata ufahamu. Umeelewa? Umeelewa? Sababu unaposoma manabii, unaposoma Torati, manabii nikakwambia sio tu manabii, mpaka Musa alikuwa nabii. Si nimekutolea hadi nikakuonyesha? Si Biblia hii imekuonyesha Musa alikuwa nabii?
Amen.
Alinena akasema ya kwamba 18:15 kitabu cha Deuteronomy ya kwamba ajaye nyumba yangu nimwamini yeye. Haleluya.
Amen.
Endelea.
Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka Kutakapopambazuka,
Ndio. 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 Tukiangalia kama taa Ndio. Ndio. Oh, ukiingia kwenye Agano la Kale ukose kuelewa kwa sababu inakaa giza. Sasa visit manabii. Na manabii wamenena siri ya nani? Wamenena habari za nani? Za Kristo. Endelea.
mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu, mkijua neno hili
Aha. Ndio. Ungeweka full stop vizuri. Mkijua itakapopambazuka mioyoni mwenu.
mioyoni mwenu.
Full stop. Kwa hivyo kuna mioyo inahitaji mapambazuko. Hebu mguze jirani yako, mwambie kuna mioyo inahitaji mapambazuko.
Kuna mioyo inahitaji mpambazuko,
Umeelewa? Kuna nini? Kuna mioyo inahitaji nini?
mapambazuko.
Na mapambazuko yake inakuja kwa kuangalia taa ya nini? Ya manabii. Umeelewa? Haleluya.
Amen.
20.
Mkijua neno hili kwanza,
Ya kwamba sasa mnapaswa mioyo yenu ikipambazuka mnaingizwa kwenye ufahamu. Ndio ameanza akasema mkijua. Kwa sababu mshapambazukiwa, giza imeondoka, mnapata ufahamu. Mkijua.
mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko,
Aha. Ndio. Hakuna unabii kwenye maandiko. Soma.
hakuna unabii kwenye maandiko upatao ufasiriwa kama upendavyo mtu fulani.
Ndio. Aha. Ndio. Aha.
Maana unabii haukuletwa,
Maana unabii haukuletwa. Kila mtu sema unabii haukuletwa.
unabii haukuletwa,
Kila mtu sema unabii haukuletwa.
unabii haukuletwa.
Ina maana unabii haukukuja kwa mtu, haukutokana na mtu, ni kuletewa, waliletewa. Umeelewa?
Amen.
Unabii haukufanya nini? Haukuletwa. Aha.
Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu,
Aha. Unabii huu haukuletwa kwa mapenzi ya nani?
ya mwanadamu,
Haukuletwa kwa mapenzi ya nani?
ya mwanadamu, bali wanadamu walinena,
Alafu kumbe haikuwa mapenzi ya wanadamu, lakini wanadamu hao hao walipewa kufanya nini? Kunena.
kunena, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu,
Aha. Ndio. Kwa hivyo wanadamu walinena yaliyotoka kwa nani?
kwa Mungu.
Kupitia kwa njia gani? Endelea.
Bali wanadamu walinena, bali wanadamu walinena yalitoka kwa Mungu, wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Aha. Ndio. Ndio. Walinena wanadamu hawa, lakini maneno haya haikutokana kwao. Walinena kama walivyofanyaje? Walivyoongozwa na Roho wa Mungu. Ina maana ya kwamba mtu hapaswi kukuja kusoma andiko akasema na ufunuo mpya. Sikiza, kwenye maandiko hakuna ufunuo mpya. Kama Yesu alihubiri kutoka kwenye Musa, akaingia manabii, akajifunua mwenyewe katika Zaburi. Kama Petero alianza Musa, akafunua Kristo. Kama Paulo alifunua Musa, alifunua Kristo kwenye andiko. Mtu hapaswi kuja kukuambia kwamba huu ni ufunuo mpya. Sikiza, hakuna kitu kama ufunuo mpya kwenye maandiko. Ufunuo wote umekamilishwa katika siri ya kujua Kristo.
Amen.
Nitasema tena, ufunuo wote umekamilishwa katika siri ya kumjua nani?
Kristo.
Kristo. Kwa hivyo tamati ya ufunuo ni Kristo. The actualization point of view of the scriptures is to see Christ. Umeelewa? Si ati mtu akuja kuambia Mungu amenionyesha, Roho wa Bwana amenionyesha. Sikiza, Roho hawezi kukuonyesha kile ambacho hakuweka misingi kwenye andiko. Maandiko inasema walinena kama walivyofanyaje? Walivyoongozwa. Oh, no wonder kitabu cha Yohana 16 mstari wa 15 maandiko inasema ya kwamba Yesu akawaambia kwamba naye Roho yule wa kweli akija atawafundisha yote niliyowafundisha. Kwa hiyo hakuna kitu kipya. Kwa sababu Roho hawezi kujichanganya. Leo ananena leta baiskeli, kesho anasema leta mkate, kesho kutwa leta kuku, kesho kutwa leta ng'ombe. Hawezi kujichanganya. Mathayo 1:22.
Sijui kama hizi vitu nawafundisha zinaingia mioyoni mwenu. Ninawaombea Mungu mpate kufahamu.
Amen.
Sababu siwezi kuhubiri kitu kingine, mimi hapa nahubiri Kristo. 1:22.
Mathayo 1 mstari wa 22.
Anzia 20.
Mathayo 1 mstari wa 20.
Aha.
Basi alipokuwa akifikiri
Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana
hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto
alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi,
akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Maria mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
kwa nini? Aha. Alafu
Naye atazaa mwana, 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 naye atamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
naye atazaa nani? Naye atazaa nani? Aha. Aha. Nini? Alafu haya yote yamekuwa.
Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana
Sikiza, hii yote imekuwa ili yatimie yale yaliyonenwa na nani?
na Bwana kwa ujumbe na nabii akisema,
Wapi? Kwa ujumbe na manabii.
wakisema.
Umeelewa akisema nini? Umeelewa? So mambo hayo yote ya kuzaliwa kwa Yesu yalitimia kama vile manabii walifanya nini? Walivyotabiri. Sasa unapaswa kujiuliza, nani aliyekuwa wa kwanza kutabiri kuhusu kuzaliwa kwa Yesu? Nani aliyekuwa wa kwanza kutabiri kuhusu kuzaliwa kwa Yesu? Uliza jirani yako. Muulize. Huyu pastor jamani, hizi vitu anatufundisha ni mzito. Ni mzito huu, utakuwa hivyo hivyo. Haleluya.
Amen.
Utakula hivyo hivyo mpaka ushibe, mpaka uanze mpaka macho yaanze kufunguka. Unajua ni nani alikuwa wa kwanza kutabiri kuhusu kuzaliwa kwa Yesu? Ni Musa. Ni Musa. Musa anazungumza wakati dhambi iliingia, akakuja kwa mwanamke. Nataka nikuonyeshe hiyo alafu tufunge. 3 mstari wake wa 12. Kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 12. Musa ndiye anazungumza kuhusu kuzaliwa kwa Yesu, ndiye anasema kama ilivyoandikwa kwenye manabii. Aha. 3 anzia 12.
Mwanzo 3 mstari wa 12.
Aha.
Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala.
Adamu akasema, huyu mwanamke. Aha. Alafu nikala.
Bwana Mungu akamwambia.
Unajua wengi wakisoma kuhusu matunda wanafikiria ni apple ilikuwa mahali na walikuwa kwenye shamba mahali wakinini, alafu wakachuma tunda mpaka akampatia akala, alafu unadanganywa kwamba wakati mwanaume alikuwa anakula ikakwama hapa, ndio maana yake wanaume wote wako na hii, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana yake wako na Adam, ndio hii ikaitwa Adam what? Apple. Sawa? Halo?
Hello.
Kitabu cha Mwanzo 3 haiongei kuhusu kula au kukunywa. Hiyo nayo ni mzito. Haiongei kuhusu kukula tunda au kukunywa tunda au kufanya nini. Inazungumza kuhusu siri ya Kristo. Kwa njia gani? Kitabu cha Mwanzo 3 inazungumzia kuhusu picha au kivuli cha vile dhambi ilivyoingia ulimwenguni katika kivuli, katika mfano. Ule ni mfano, umeelewa? Ukitaka kujua ni mfano, kitabu cha Mathayo 18, Yesu 17 au 16, Yesu anasema kwamba sio kile kiingiacho mtu kinamfanya najisi, bali kile kinafanya nini? Kimtokacho mtu. Sasa kama kile kiingiacho mtu sio kile kinamfanya unajisi, so kwa nini wewe useme Adamu alipokula ndio akaingia kwenye dhambi na sio kile anachokula kinamfanya unajisi? So azungumzii kuhusu kukula au kukunywa, anazungumzia kuhusu siri ya Kristo. Adamu anashikilia Kristo, Eva anashikilia kanisa. Anazungumza kuhusu kanisa na anazungumza kuhusu Kristo. Ni siri ya Kristo imefichwa.
Kwa njia gani? Wakati maandiko yanasema ya kwamba alipewa mamlaka, Adamu alipewa mamlaka, Kristo alipewa mamlaka yote hata kabla hajashuka duniani. Anapozungumzia mwanamke, anazungumzia kanisa. Kanisa katika mfano kwenye kitabu cha Mwanzo ni kanisa. Ukiingia kitabu cha Ufunuo 17, mwanamke ni kanisa. Kitabu cha Ufunuo 12, mwanamke ni kanisa, ni mfano wa kanisa. Na Adamu ni mfano wa Yesu. So wakati tunapozungumzia tunda pale, Musa anafunua siri ya anguko la mwanadamu ya kwamba Yesu Kristo atashuka kulikomboa kanisa, nalo kanisa litashiriki na yeye dhambi zake. So matunda inazungumzia kushirikisha. Atachukua masikitiko yetu. Wakati Isaya alipokuja kuandika kitabu cha Isaya 53, anasema kwamba ameyachukua masikitiko yetu, ameyachukua. Kuchukua ina maana ameshirikishwa dhambi zetu. So tunda pale inashiriki na kushirikishwa dhambi.
Amen.
Hey, haleluya.
Amen.
Ni kushirikishwa dhambi. Adamu anashikilia nini? Kanisa. Au anashikilia nini? Adamu anashikilia nini? Kristo. Wakati hao anashikilia nini? Kanisa. Ndio maana yake Paulo alipokuwa anaandika Waefeso 5 anasema ya kwamba sizungumzii kuhusu mume na mke, anaposema ya kwamba enyi wanawake submit. Sawa? Na nyinyi wanaume mfanyeni nini? Wapendeni wake zenu. Si anasema hivyo. Pale chini mstari wa 26 anasema siongei kuhusu mume na mke, naongea siri ya Kristo na kanisa.
Amen.
Umeelewa? So kitabu cha Biblia kimefichika siri ya Kristo na kanisa, ufalme wa Kristo na wanawe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutakuja kuliangalia kitabu cha, yani natatengeneza tu njia ya kuelewa. Nitakuja kuelezea kitabu cha Mwanzo 3, Mwanzo 1, Mwanzo 2 kwa unagaubaga uelewe, uone picha ya ufalme Kristo pale. Sasa ili tuweze kujua mtu wa kwanza aliyetabiri kuhusu kuzaliwa kwa Yesu ni Musa. Umefika 10 na ngapi? Nipe 15 kama umesahau kitabu cha Mwanzo 3 nikuonyeshe.
Mwanzo 3 mstari wa 15. Nami nitaweka
Mimi nitaweka uadui
uadui kati yako na huyo mwanamke
kati yako na huyo mwanamke na katika uzao wako, yani nyoka, sawa, na uzao wake nani?
na kati ya uzao wako na uzao wake.
Mwanamke. Ukisoma Kiingereza pale inasema seed of a woman. Uko na Kiingereza? Nashauri kila nini au anakuwa na msomi anakuwa na Biblia ya Kiingereza, sababu Kiswahili huwa kinayeyusha ufahamu. Ungekuwa ushafungua kama ni wewe bwana nini, tusipoteze muda hapo.
Mwanzo
15.
3:15.
Soma Kiingereza, sikiza kwa makini.
And I will put enmity
I will put enmity between
between thee and the woman, and between my seed and her seed, and between her seed, his seed.
what? Between her seed.
It shall bruise the head,
Goja, goja, umeenda mbio. There is two seeds there. Soma vizuri wazione.
and I will put enmity between thee and the woman, and between the seed
Enmity between thee and the woman. Between your seed and her seed.
and her seed.
Si ndio? Yaani kati ya mbegu ya nyoka, kati ya mbegu ya mwanamke. Unajua wafasiri wa Biblia walijiuliza maswali wakawa wanafikiria mwandishi alikuwa amekosea. Sasa badala ya kuweka seed, mbegu au mbegu, wakaweka uzao. Umeelewa? So jina uzao ni matunda ya seed. Umeelewa?
Lakini Kiingereza kwanza King James Version haijatoa jina seed kwa sababu inasema seed of a woman. Nikuulize, kati ya mwanamke na mwanaume ni nani hubeba mbegu? Eh?
Mwanamume.
Sio muongee vizuri haswa wadada, nani anabeba mbegu?
Mwanamume.
Ukitaka kupata mtoto unaweza jifungia wewe na mattress kwa nyumba ukapata mtoto?
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenye maandiko pale inasema seed of a what? Seed of a woman. Sawa. Mbegu ya nani? Ya mwanamke.
Okay.
Sasa unapaswa kujiuliza mwanamke anawezaje kuwa na mbegu? So Musa akizungumza seed of a woman here, anazungumza kuhusu kitabu cha Mathayo 1:20 ya kwamba utamchukua mimba, yule mwanamke utamchukua mimba na utazaa mwana, kwa sababu mbegu ile inayozungumziwa pale ni mbegu ya Roho Mtakatifu. Nani amepata picha? Nani amepata picha? Anasema uzao wake utamponda kichwa, nawe utakupa nini? Kisigino. Haizungumzii kuhusu ile nyoka, tugonga kichwa ndio hiyo, gonga kichwa. Biblia imesema tugonge kichwa. Hapana. Inazungumzia unabii wa Yesu kupiga uzao wa shetani na mamlaka ya nguvu za giza msalabani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika andiko. Nani ameelewa kile anasema hapa?
Amen.
So uzao ule wa mwanamke ni uzao wake ni Kristo, seed of a woman. So mtu wa kwanza kutabiri kuhusu kuzaliwa kwa Yesu ni nani? Ni Musa.
Ni Musa.
Nani ameelewa?
Amen.
Nani ameelewa?
Amen.
Nani ameelewa? Seed of a what? Of a woman. Mbegu ya mwanamke. Anazungumzia kuhusu nini? Mariamu. Anazungumzia kuhusu Mariamu kuchukua mimba.
Mimba.
Huyo woman ni nani? Ni Mariamu. Hiyo seed ni nani? Ni Kristo. Hiyo seed ni Kristo. Tutajuaje ni Kristo? Wagalatia 3 mstari wa 15. Nilikwambia njoo na Biblia, njoo na kitabu, andika hizi aya ukiwa nyumbani, zitakusaidia unapoendelea kukaa. Badala ya kuona katuni, pitia Biblia. Badala ya kuona Alejandro, angalia Biblia. Badala ya kuona Zuchu na nini, ona Biblia. Haleluya.
Wagalatia 3.
Mstari wake ni wa anzia 15.
Wagalatia 3 mstari wa 15. Ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu, lijapokuwa ni agano la mwanadamu, hata hivyo likiisha kuthibitika,
Ndugu zangu, Ndio, likisha kudhibitika,
hakuna mtu
alibatilishaye, ndio,
alibatilishaye wala kuliongeza neno.
ndio,
Basi ahadi zilinenwa
basi ahadi zilinenwa
kwa Ibrahimu.
kwa Ibrahimu. Mnakumbuka kitabu cha Petero tuliangalia Ibrahimu akishikilia agano la nini? La ahadi. Tukaangalia Musa akishikilia agano lipi? La sheria. Sawa. Musa, Petero akawa anafundisha wale watu kwenye sinagogi. Alafu
Basi ahadi zilinenwa
basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao, the seed.
kwa Ibrahimu na kwa mzao wake.
Soma Kiingereza. Malizia hiyo kwa Kiswahili alafu wewe unatafuta Kiingereza.
Basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake.
Kwa Ibrahimu na kwa mzao wake. Sawa. Endelea.
Hasemi kwa wazao.
Hasemi kwa wazao.
Wazao.
Anasema kwa nini?
Hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja.
Anazungumza kama ni mmoja, alafu kwa mzao wake, yaani
Kwa mzao wake, yaani kwa mzao wake,
kwa mzao wake,
yaani Kristo.
Yani Kristo.
Kristo.
Kwa hivyo uzao pale, the seed, soma Kiingereza, ni nani? Ni Kristo. Umeelewa? So wakati anaposema ya kwamba uzao wake au mbegu yake, mbegu ya mwanamke itamponda kichwa naye atamuuma kisigino, inamaanisha ya kwamba Yesu atazaliwa kama mzao, kama mbegu. Ikawa imetabiriwa na Musa. Musa kitabu cha Mwanzo 3. So sikiza. Kuna mambo mengi yatafunguka kwa jamii yako, itafunguka kwa ndoa yako, kwa mambo yako, kwa vitu vyako, kwa sababu ya ufahamu. Ufahamu ni funguo ya ufalme. Andika hiyo, ufahamu ni funguo ya ufalme. Ufahamu ni funguo ya nini? Ya ufalme. Unajua ni kwa nini mambo mengi ya maisha yako mengine haijafunguka? Ni kwa sababu huna ufunguo wa ufahamu. Unaomba Mungu akupe vitu ambavyo tayari amekupa. Unataka Mungu akufanyie vitu ambavyo tayari amekufanyia. Unataka Mungu akuingize kwenye ufalme ambao tayari amekuingiza. Unataka Mungu akupe ufalme ambao tayari amekupa, akupe uzima ambao tayari amekupa. Kwa sababu umekosa ufahamu, unahangaika na unahangaishwa. Soma Kiingereza.
Brethren, I speak after the manner of men,
I speak after the manner of man.
though it be but a man's covenant, yet if it be confirmed, no man disannuleth or add thereto.
Ndio.
Now, to Abraham and his seed,
Now, to Abraham and his seed. Not and his, it is his seed, singular.
and his seed were the promises made.
The seed, the promises was made to seed, not to the seeds, but to the seed, singular, one seed.
He said not
Hasemi. Endelea.
unto seeds,
It does not say about seeds, but seed.
as of many, but as of one, unto thy seed,
And to thy seed, the seed which is Christ.
which is Christ. Christ.
So the seed of a woman is who? Christ.
Christ.
Mbegu ya mwanamke ni nani? Ni Kristo.
Ni Kristo.
Mbegu ya mwanamke ni nani? Sasa ninapofunga nisitazame kwa makini. Siri ya ufalme uliofichwa, uliotengenezwa kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa, Musa anakuja anainena na kivuli, sawa? Manabii wanakuja wanatabiri kuhusu siri hiyo. Zaburi anakuja ananena kuhusu siri hiyo ya ufalme ambao uliokuweko kabla ya kitabu cha Mwanzo. Lakini hawakuelewa, hawakufahamu kwa sababu funguo yao ya kuelewa haikuwepo. Kama tungekuwa na muda tungeangalia kitabu cha Isaya 22:22. Maandiko inasema ya kwamba there is a key of David. Kuna funguo ya Daudi. I think Mungu akitusaidia kama tutaweza tutakuja kufungua kutoka pale kwa hiyo funguo. The seed of David is understanding the genealogy, understanding kabila la Yesu mahali alitoka. Inaitwa the key of David. No, the key of David is revelation. Funguo la Daudi ni nini? Ni ufunuo. Funguo ya Daudi ni ufunuo. Ndio maanake Paulo anaandika kitabu cha Warumi 1, anasema kwamba mimi mtume Paulo niliyotumwa nikaihubiri injili ya Mungu. Alafu anaendelea pale anasema kwamba injili ya mwanawe ambaye aliyekuja katika mzao wa Daudi.
Uzao wa Daudi pale inashikilia the key of revelation. Unaelewa? So tutakuja kuwafundisha kuhusu the key of David iliyonenwa kwenye maandiko kuhusu ufalme. Now, nataka niwahudumie kwa dakika mbili. Muda umesonga. Leo tumesumbuka kuseti hiyo maneno. Haidhuru. Nataka niwahudumie katika ufunuo uliopata. Ni nani ambaye kuna kitu amejifundisha? Ni nani ambaye kuna kitu amejifundisha? Kwa sababu kama umekuja ukarudi vile ulivyokuja, basi afadhali ungekaa nyumbani. Haleluya.
Amen.
Lakini kama umekuja na ukasoma kitu, basi ulikuwa ni heri ulivyo ulivyokuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu ukikuja hapa na hakuna kitu umesoma, hakuna kitu umejifundisha, hakuna kitu umepata hata kimoja kwa hiyo lisali moja nimekaa hapa, basi nafikiria kuna shida mahali. Halo?
Hello.
Isaida kuna shida ya utaki kujua, na by the way siongei kizungu sana, ni kidogo kidogo ili kila mtu afanye nini? Aelewe.
Elewe.
Tusimame kwa miguu yetu. So kuanzia Jumapili ijayo, leo na Jumapili iliyopita na ile nyingine nilikuwa naweka kuelewa ufalme katika Agano la Kale. To see the kingdom of God in the revelation, in the prophets, through revelation, the eye of revelation into the prophets, into the law and to the Psalms. So hizo vitu zimefichika kwenye Agano la Kale, lakini sasa zimefunuliwa. Maandiko yanasema iliyofichwa lakini sasa imefunuliwa. It was hidden. There was a place and dispensation of mysteries, but now we live a dispensation of revelation. Kuna wakati ilikuwa imekuwa katika kipindi cha siri, lakini sasa tunaishi katika kipindi cha ufunuo. Watu wa Agano la Kale waliishi sirini, waliishi gizani kuelewa ufunuo, lakini mitume wamekuja wakatupea roadmap, funguo ya kufungua siri hizo. Kristo amekaa na wanafunzi wake siku 40. Sikiza, wakati walipoanza kujua ufahamu huu, oh my God, Petero ambaye aliyekuwa analia, Petero ambaye alimkana Yesu, wakati alianza kuelewa siri hii, akaanza mpaka kivuli chake kikaanza kuponya watu. Wakati unapomjua Yesu, unajua ufunuo huu, vitu zinaanza kufunguka zenyewe. Kazi ambayo uliokuwa unatafuta inaanza kuingiana. Ndoa ulikuwa unaiombea inaanza kuongea, kwa sababu vitu hivi vimefichika. Au dawa ya vitu hizi sio maombi, dawa ya vitu hizi ni ufunuo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Dawa ya vitu hizi ni nini? Ni ufunuo. Petero alimkana Yesu mara ngapi? Yesu kabla hajapaa, wakati baada ya kufika kwa Yesu walikaa 40 days. Katika siku 40 Yesu alikaa baada ya ufufuo. Ilikuwa ni kuwafundisha manabii, kuwafundisha kuhusu Zaburi, kuwafundisha kuhusu Taurati, anawafunulia mambo ya kunao muhusu. Maandiko yanasema kitabu cha Luka 24:44, maandiko yanasema ya kwamba hii ndio niliwaambia wakati nikali pamoja naye, ya kwamba ni lazima yote yatimie yale yaliyoandikwa katika Taurati, katika Zaburi na katika manabii. So siku 40 ambazo Yesu alikaa na wanafunzi wake, hapo ndipo Petero akapata ufunuo, akaondoka kwenye anga ya Petero, mambo yake ikafunguka, huduma yake ikafunguka, akawa anaponya wagonjwa, akawa na ujasiri wa kusimama kwa sababu ya ufunuo. Na kunenea asubuhi ya leo, ufunuo huu ukakupe bonus, ukakupe ujasiri unapoondoka, ukakupa ujasiri wiki hii unapokutana na chochote, uko na ujasiri wa Kristo. Unajua wewe sio mtu wa kutafuta ufalme. Mimi na operate ndani ya ufalme. Mimi sio wa kutafuta uzima. Mimi ninabeba uzima. Wewe sitafuti vitu, mimi nina vitu kwa sababu uko ndani ya ule mfalme Kristo Yesu. Ukijua Hatuishi katika karne ya siri, tunaishi katika karne ya ufahamu. Fungua kinywa chako mwambie Yesu ni asante. Hatuishi kwenye karne ya siri, tunaishi katika karne ya ufahamu. Shanila badis kubie lakato melabai na sante. Father, we worship. Fungua kinywa chako mwambie Bwana, wacha ufahamu huu, wacha ufunuo huu ukatengeneze mahali ambapo kulikuwa kuna siri, kama vile mtume Paulo, kama vile mitume walikuwa hawawezi chochote, lakini baada ya ufunuo, wakati walimuona Kristo kwenye manabii, kwenye Zaburi na kwenye Taurati, wakapata ufunuo, wakapata ufahamu. Na iwe hivyo hivyo juu ya ndoa yako, na iwe hivyo hivyo juu ya biashara yako, ya kwamba vitu vitaanza kufunguka zenyewe, mambo itaanza kufunguka yenyewe kwa sababu ya ufunuo uliopata. Father, we give you praise. Father, we give you glory. Sharima hali paradadadada. Fungua kinywa chako, omba. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana ni asante. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana unatosha. Oh, mwambie asante kwa ufahamu, mwambie asante kwa sababu ya ufunuo. Rabashaka tabina dande. Kama huwezi kuongea na lugha, nena na Bwana kwa lugha yako. Nena na lugha ya mama, alafu Roho wa Mungu akupe matamshi. Ya kapaina ba. Oh, sakume la habine basande balande. Father, we worship you. Roko mande balande. Zazaza zaza zambe kabora bayande. Father, we worship you. We glorify your name. Tunaomba Bwana vitu vikafunguke. Tunaomba Bwana watu wakafunguliwe. Tunaomba Bwana vitu zote ambazo Bwana ni vyetu na watoto wetu katika urithi zikafanyike vyetu milele. We give you praise. Shala baba baba. Sema asante Yesu. Sema kama unamaanisha, sema asante Yesu kwa kunibariki na baraka zote. Sema kama unamaanisha, na baraka zote za rohoni katika Kristo. Sema asante Yesu kwa kunifunulia siri zako kwenye andiko. Nisaidie ninaposoma maandiko kukujua zaidi. Father, we worship you. Father, we give you praise. In the name of Jesus Christ we pray. Pigia Yesu makofi mazuri unapoketi. Je, kuna mtu ambaye ako na ombi? Juzi tumeomba hapa, tulikuwa hapa tukaomba. Kama hukuja kwa ibada ya Alhamisi tuliomba, tulikuwa hapa. Haleluya. Ijumaa tuko hapa kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 10. Ijumaa hii ijayo tuko hapa kuanzia saa 3 mpaka saa 10. Tumeregesha mafundisho yetu ya Ijumaa. Kwa hivyo tuko hapa kuanzia saa 3 mpaka saa 10. Nitarudia tena, tuko hapa saa 3 mpaka saa ngapi? Saa 10. Nitakuwa na muda wa masaa 7, 7 hours. Nimesimama hapa kuwafunulia watu siri la Kristo. Hallelujah. 7 what? Hours. 7 hours of revelation. Hapa mnanipea muda kidogo kidogo, hapa mnataka kwenda nyumbani. Lakini Ijumaa tukikuja hapa hakuna kuimba, hakuna chochote, ni maandiko kuanzia saa 3 mpaka saa 10. Hallelujah. Na kama unataka kuondoa ule ukawaida, njoo kwa hiyo ibada. Kama unataka kuondoa ile kasumba ya nimechelewa, naona unajua kwa nini unasikia umechelewa, ibada imekaa pastor, unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu